Kitatokea sisi hatutambui, labda tuko naye hapa.
Sio jambo, tunakwenda kushuhudia ukubwa wa msanii mkubwa.
Ndio.
Usiseme kuna jambo litakuja kutoka. Tunakuja kushuhudia ukubwa wa msanii mkubwa.
Ndio.
Msanii ukiwa mkubwa unakuwa unaongoza na matukio makubwa. Numbers. Unapotaja kitu chako lazima watu wanaangalia na numbers. Umesikia miaka 20, miaka 20 ya mfalme kwenye Bongo Flava. Zitapigwa hit song zote ambao wengine nyinyi mnaona saizi ni wasanii kumbe ni waisherati, walijifunza kupitia mfalme King Kiba. Nani asijua ukimtoa Mr. Two, mnamuita Sugu, lakini mkongo mwingine ambao aliwa inspire vijana wengi ni mfalme King Kiba kwenye mziki wa Bongo Flava. Mungu ampe maisha marefu. Changamoto katika maisha zipo, lakini Mungu ampe maisha marefu kwa sababu ametoa vijana wengi walikuwa wazururaji Tandale. Kupitia yeye wakaiga bwana mziki unalipa, wakaingia kwenye Bongo Flava. Leo tunakwenda kushuhudia miaka 20 ya Bongo Flava, lakini tunakwenda kuwa kupata tukio adhimu kubwa la King kama King atali introduce leo. Hii ni exclusive kwake.
Sasa kuna maneno.
Unasema nani alikuwa anazurura Tandale, unamaanisha nini?
Kwani Mwambino sikajifunza mziki kupitia Mfalme. Mfalme alikuwa anaishi Kariakoo, Mwambino alikuwa anaishi Tandale, unazibwa mtaro. Akaona mziki unakwenda naye akajifunza akaimba. That is very nice. Umeona Alikiba alikwambia alijifunza kwa AY, akajifunza pia kwa Mr. Two, lakini nao wanapojifunza kwake waseme mfalme ni mmoja tu katika Bongo Flava. Mungu amtunze, Mungu amlinde. Yeye ni mboni ya taifa hili.
Sawa sawa.
Tukubali tukatae.
Sahihi kabisa. Mwijaku, wakati tumekuona kwenye list pale baadhi ya wasanii ambao wamewalika, sasa hivi Alikiba na Harmonize ushikaji umekuwa, lakini siona kwenye mialiko pale.
Sio Alikiba na Harmonize useme eti wamekuwa. Alikiba hajawahi kuwa na changamoto na Harmonize, na Harmonize hajawahi kuwa na changamoto na Alikiba, ila tu wakati Harmonize yupo upande fulani wa Waisherati walikuwa wanampandikizia chuki juu ya mfalme King Kiba kwa sababu ya roho mbaya, kwa sababu ya roho ya kwa nini. Lakini Konde hana changamoto yoyote na mfalme, anajua kabisa huyu riziki yake iko hapa na riziki yake. Na nimemwambia Harmonize leo uje.
Ah, natokea.
Na pia ukiangalia kuna ukaribu ambao Abdu Kiba pamoja na Diamond Platnumz. Unahisi kuna kitu gani ambacho kinatokea pale?
Ule ukaribu ni Mwambino anataka kujiangusha kwenye 18 na anaomba kwa sababu amemshamtuma Abdu Kiba sana, anaomba kolabo na Ali. Ali amemwambia hapana, kama kolabo nilikupa nafasi ukaichezea, sitakupa tena nafasi. Anambembeleza Abdu Kiba akamuombee kolabo. Tunaona message, tunaona maneno, anakuja ofisini pale atukuta, jamani Mwijaku legezeni. Nikamwambia hapana. Na mimi nimemwambia Alikiba, ukifanya kolabo na huyu mimi na wewe maadui, usinizike wala mimi sikuziki. Yaani akiingia studio sasa hivi tukiwa na akili timamu akifanya kazi na Mwambino, tusizikane mimi na yeye.
Mwijaku.
Nimekwambia siwezi kuruhusu mtu ambaye alitaka mtu apotee, alitaka mtu aangamie, mtu unamrushia majini leo uje ukae ufanye naye kazi. Hapana. Tufanye peace, endelea na maisha yako, mimi na maisha yangu. Siwezi kukubali. Mfalme afanye muziki wake, ana mashabiki zake, ana nchi zake, ana mataifa yake. Yeye afanye zake muziki, kelele zake na kiki. Ushamwona Alikiba anafanya kiki za uasherati? Ushamwona anapanda juu au msanii wake ushawahi kumuona Vanilla au Tommy Flavour au Ketuga, ushasikia amefungiwa amepanda juu ametukana? Ushawahi kusikia? Anawafundisha wasanii maadili ya usanii. Usanii sio kutrend kwa vitu vya kipumbavu. Msanii una trend kwa vitu bora vyenye tija kwenye jamii yako. Hata vizazi vitavyokuja vitakuja kujifunza. Ukiona lebo kila siku mnaongozwa kuonywa, mnaongozwa kufungiwa. No, you have to learn from the mistake bwana.
Watakuwa
Mistake unazofanya unatakiwa ujifunze.
Mwijaku,
unahisi wanakosea wapi?
kwa heshima ambayo pia nayo Alikiba na ukubwa ambao yupo nao, unahisi pia baadhi ya wasanii wenzake wanampa heshima ambayo anatakiwa wapewe?
Kiukweli wasanii wengi wanampa heshima Alikiba, ukimtoa Mwambino. Wasanii wengi wanampa heshima kwa sababu hata anapoongea nao wanakuja pale studio kina Joh Makini Mikocheni, wanakuja baadhi kina kuna huyu nani huyu sasa hivi amefanya na Mwambino, nani huyu? Amefanya mapozi. Huyu mwingine udogo. Jay Melody wanakuja pale wanazungumza. Unaona kabisa ana heshima. Hata huyu our the Matic, vijana wadogo wanachipukia sasa hivi. Wapo kwa madai nani, unakuta wasanii wanamheshimu Alikiba kwa namna mbili. Wanamheshimu kwanza kwa sikio alokuwa nalo. Ali Mungu amemjalia sikio. Anaweza kusikia wako akamwambia unaenda au hauendi. Kwa hiyo wanamheshimu kwanza kwa kazi, lakini wanamheshimu kwa yeye kuhakikisha kwa muziki leo tuko nao. Bila Ali kuna baadhi ya wasanii wasingo kuwepo, tukubali tukatae. Sema tu tunavaga makoti makubwa.
Kubwa tunajisaulisha, tunajidanganya. Lakini bila Alikiba kuna baadhi ya wasanii msingo kuwa nao hadi leo. Kuna baadhi ya lebo msingo kuwa nazo leo. Harmonize anakwambia mimi nipo nafanya kazi na Mwambino, lakini role model wangu ni Alikiba. Anakwambia ala kuli hali, anasema kulul haq wa inkana murwa, sema ukweli japo ukweli unauma.
Mura kweli japokuwa chungu.
Mimi nipo ndani ya wachafu, lakini nilikwambie role model wangu alikuwa ni Alikiba kwa sababu aliuanza mziki kone kughani madrasa, na yeye Konde alianzia kwenye madrasa, akaanza Temeke kwenye madrasa. Anakwambia role model wangu mimi mkubwa ni Mfalme, lakini nilikuwa siwezi kuisema mbele za watu kwa sababu binadamu unajua alivyo. Watasema umesahau fadhila. Fadhila gani kamfanyia ule? Ni uwezo wa Harmonize umemfanya atoke. Yeye kiasi kuangania fadhila, ase fadhila fadhilika, hajafanya fadhila yote. Mungu ndio alimsimamisha Harmonize, fanya uimbe hapa, ufanye ukae na mwesharati siku mbili tatu, utoke ufanye maisha yako. Ni maisha katika vitu vipo. Niwaambie ndugu zanguni, tumpongeze Alikiba. Na mkifanya dua zenu, sala zenu, muombeeni Alikiba. Amekuwa mboni na chachu ya taifa hili. Leo Alikiba anakwenda kufanya jambo kubwa, ukiachia Bongo Flava anakwenda kufanya jambo kubwa sana ambalo litakuwa na tija kwetu sisi vijana. Baadhi yenu hapo wote mtanufaika nalo.
Kwa hiyo mwaka huu tutegemee collab ya Harmonize pamoja na Alikiba.
Jambo gani hilo?
Na hilo ndio jambo nilishindwa mwaka jana, mwaka huu nataka nilifanikishe inshallah biidhnillah. Sasa imagine, sasa mimi nimebadilisha, sitaki wawili. Nataka hapa na Kamario, hapa na Kamfalme, hapa na Kakonde Boy. Mmoja namweka kwenye chorus, mmoja nampa verse ya kwanza, mmoja nampa verse ya pili, mmoja na ua ya tatu. Kwenye chorus huyu Ali peke yake. Hebu imagine huo mshindo utakaokuwa. Alafu waambie kule waendelee kuungana.
Alikiba yeye ana utayari kufanya collab na Harmonize.
Hana shida, hana shida, atakuwa hauna. Alikiba na ucha Mungu ndani ya moyo wake. Amelelewa kwenye maadili, amelelewa kwenye kutokuwa na roho ya kisasi. Ali hana roho ya kisasi. Sio kama wasanii wenu wana roho za visasi, anakuchekea usoni. Alikiba akikwambia nimekusamee, nimekusamee. Akwambia sijakusamee, hajakusamee. Atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu umo ndani ya moyo. Alikiba amelelewa akaleleka. Na vile ndio mtu anatakiwa kulelewa na wazazi.
Sawa.
Huyu ni mzazi, ni mzazi na ni baba, hawezi kuwa pale visirani.
Sasa sema alivyokaa na Maua Sama watu walizungumza mengi sana.
Asana Maua Sama naye sana umalaya fulani anataka kumharibia Alikiba. Hiyo ni kawaida yake Maua Sama. Wewe mwanamke gani anaishi na wanaume, kaishi na wazungu ametoka, ameishi na wazee ameondoka. Ana tabia ya umalaya Maua. Sasa anataka kumchafulia Ali sifa zake. Aache umalaya. Ali si mtu wa mambo yale.
Lakini Maua Sama sana mtu wake na wewe mwenyewe kumtaja.
Asimchafue. Mtu wake bwana, mtu haweki wazi, utasema mtu wake wanatumiana wale wote. Huyu anajifanya meneja, huyu anajifanya anaimba. Wewe hujamzoea Maua. Yaani friend with benefit. Maua ni kama Marekani tu. Huwezi kukaa naye hivyo ukajua bwana mimi no, friend with benefit. Akiona kuna kitu atakushika. Akiona hamna kitu atakushika.
Ulikuwa na Posh Queen juzi hapa, mambo kidogo, mazungumzo shemeji yako.
Bwana yule mtoto nakwambia mimi pale nilipotoka nilikuwa nimefunga saumu yangu iliharibika. Yule mtoto mnyukua ni nyama laini vile. Pale ndugu yangu mimi sasa hivi naelewa kwa nini Harmonize anazidi kunenepa. Yule mtoto kukaa naye karibu kuna baridi fulani linapoondoka. Yaani ana joto mwili wake mzima. Hasa maeneo ya huku mgongoni, sijui joto kalitoa wapi, na sijui kamlisi kwa mama yake, sijui kamlisi. Yule mtoto poshi, nisiwafiche, mimi nilikuwa namshika pale namkumbatia shemeji yangu, lakini ana joto la ajabu. Kama atakuwa amerithi upande wa umamani, wana uzazi mwema. Lakini kama atakuwa amerithi upande wa ubabani, changamoto.
Sasa unamsifia hivyo ndugu yako.
Ni shemeji yangu, kwa nini simsifie? Pumziko la rafiki yangu, ametulia pale, amekaa na anatarajia anamuomba mtoto. Kwa nini simfai?
Harmonize alikwambiaje baada ya kumuona? Alikwambia ulipokuwa unamshikashika unamgeuza?
Ananiambia nini? Anambia bwana, naona you are happy with your shemeji. Nikamwambia kweli. Nilikuwa namkagua.
Wewe mke wako akishikwa hivyo utafurahi?
Ya, akishika na Harmonize.
Wapi? Sasa nisioja nielewe kitu kimoja. Mimi nilikuwa namkagua, ndio ametuintroduce mpya. Lazima niangalie matashtiti. Raha ya mwanamke ukiwa msanii mkuu na matashtiti. Mimi sasa mke wangu sio mtu wa matashtiti, mtu muone CPA ana matashtiti yatokea hapo. Yule atakwambia makaratasi journal entry, atakwambia mbona journal entry, debit credit. Yaani ukiongelea anakwambia journal entry. Wewe journal entry unaijua? Hujui journal entry.
Mambo kiwasibu zaidi.
Hisabati.
Sio hisabati account hiyo na wewe huyu kasema hisabati.
Sasa account si mambo ya hisabati.
Journal entry unasema mathematics. Kwa vitu vitu tofauti. Kwa kikubwa tumuombee mfalme leo siku yake, lakini tumuombee pia kaeni tayari kumpokea Konde anaingia hapa.
Okay, Mwijaku, mi natamani niulize hili kwa sababu pia limekuwa lina trend sana kwa mitandaoni. Chuchip alisema kwamba Alikiba anakuja na radio na TV na akamwambia Diamond akae mkao wa kutulia kwa sababu King anakuja kuvunja kiburi yake. Tuweke wazi, kweli kuna radio na TV inakuja kwa
Why not? Alikiba ana hela, ana maisha, Mungu kampa kila kitu, msanii wa kwanza kujenga gorofa baada ya mimi, ana mgorofa. Kwa hiyo kitu redio na vitu ni vitu minor kwake. Wewe ungeniambia Alikiba ananunua kisiwa kwa sababu mnajua kama kuna kisiwa kinanunuliwa. Mnajua kama kuna kitalu kinanunuliwa. Swala la redio na TV kwa Alikiba ni vitu minor, minor issue.
Ni vitu ambavyo ni compulsory awape vijana ajira. Wewe leo ukiajiriwa na mfalme utajisikiaje? Unakuwa kameramani pale au familia yako inapona. Na nitahakikisha unaajiriwa. Unaitwa nani jina lako? Unaitwa nani?
Simon Robert.
Simon Robert kutoka media gani? Wewe utaingia endapo Alikiba atafungua radio na TV utakuja kuajiriwa, nimeshasema hiyo. Utakuja pale, sawa? Uje upate riski, lakini pesa tunza.
Mwijaku, kama kweli leo Alikiba anafungua redio akikutaka wewe
Ukalewe na familia zako. Mapema alfajiri. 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 Tunazungumza swala la mfalme hapa wewe. Alfajiri hapa jogoo haja wika. Alfajiri nipo getini pale. Nagonga mlango. Ah, nini?
Saga na kuangalia.
Sasa wewe umeniuliza nimekujibu. Naambia kwani hapa si watu wengi alfajiri. Kweupe. Unazungumza na mfalme, unazungumza mfalme Alikiba.
Mapema sana.
Mwijaku, kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea mtandaoni kuhusiana na Q Chief baada ya kusema kwamba kipindi ina creatiwa TNC alikuwa anataka aende ku promote.
Yule mimi ngoja hiyo issue naijua vizuri. Wasanii wengi wanajisahaugi, wanakwenda kufanya, wanashirikisha kazi zao. Hiyo huyo Adi Davis Mosha yumo ndani hiyo issue hiyo. Mkishamshirikisha Mwambino, niliwahi kumwambia Kiuchila, dhulma, akawa haniamini. Sasa kapigwa bao, kadhulumiwa, anaanza kulialia. Ile issue ilikuwa yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza, fungu la kwanza linakuja, yeye ndio anawakutanisha na yeye mwenyewe alikuwemo kwenye ile project. Alikuwemo kwenye ile project. Mdomo ukamponza akatafuta media partner. Mimi nikamwambia njoo ufanye media partner Clouds. Au ukishindwa kama Clouds umeshindwa kwenda kwenye media hata za Morogoro, nenda kwa Radio Abudi. Kafanya nao partner na akajisahau, akashawishiwa na wale wenzao wakafanya partner na Mwambino. Alipo partner na Mwambino wana sign, alichelewa, anarudi wamekuta wamemfukuza. Kule project wamemfukuza. Wewe sio kwenda na Mwambino. Hela zinaingia hajui zinaingia zinatoka vipi. Zinaingia hajui zinatoka vipi. Analia. Yeye mwenyewe Kiuchila nilikwambia kitu chochote usikurupuke. Kaa na watu kukufahamisha njia za kupita. Partner na watu gani? Kuna watu wa kupatana nao, kuna watu wa kupatana nao. Kimemkuta kitu. Kweli kadhulumiwa, wala sio uongo. Kadhulumiwa. Na hiyo hela hawezi kuipata kwa sababu kadhulumiwa kihalali. Unajua kuna kule kudhulumiwa sasa kabisa kwa kota. Kadhulumiwa kihalali, yani paperwork zimempunguza.
Alikuwa hana mkataba.
Paperwork imempunguza.
So wewe Mwijaku ni kati ya watu ambao unaandika zile project. Unahisi kwamba kushirikisha kuandika zile project?
Ah, sasa mimi hela kunilipa hana Kiuchila. Hii project yangu hela ninaandika ni ndefu sana. Mimi siandike, mimi hao watu wenu wanaandika milioni 1, milioni 2. Mimi nimeshavuka huko. Kwa sababu mimi siwezi kuandika project ikagoma hata siku moja. Yaani siwezi kuandika mradi nikaupeleka ukadunda hata siku moja haije kutokea. Lakini kipindi nasoma namaliza chuo ndio nilikuwa nikiandika project zinadunda. Lakini sasa hivi